Praise Jesus.
Amen.
Sijui kama kungali mwingine.
I don't know if there is anyone else.
Karibu kwa kumshuhudia Mungu, usisikie haya.
Welcome and testify.
Alisema yule anayenisikia haya mbele ya watu, nami nitamsikia haya mbele ya Baba yangu.
Do not, it says, he the one that feels embarrassed in front of people, I will feel embarrassed of him in front of my Father.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Basi kama tunamaliza, Mungu asifiwe.
If we have concluded this section, may we praise God.
Alishapokea utukufu wake.
He's received the glory.
Mama anasema aligonga gari lakini hakuona yeyote.
Our mother told us that she got into the accident, she didn't see anything.
Sio wewe wala sio yule aliyekugonga, ni Mungu ambaye unaabudu ndiye aliyekugonga.
It was not you, but it is God.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Basi tunapita katika kipindi hiki.
We're moving forward.
Ni muda mzuri wa kukaribisha wageni.
It's a good time to welcome our guests.
Karibu mchungaji kwa kukaribisha wageni.
Welcome, Pastor.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Church of God.
Shangilia Bwana kama
Just
Amen.
unampenda Bwana yote.
celebrate Jesus if you love him.
Haleluya.
Amen.
Tingiza jirani yako, mwambie unapendeza.
Tell your neighbor you look beautiful or you look good.
Unapendeza.
Kwa kuwa Biblia inasema
For the Bible says,
nilifurahia sana waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
I was happy when they told me, let's go to the house of the Lord.
Ndio maana unapaswa kuwa na furaha wakati yoyote ukiwa ndani ya nyumba ya Bwana.
And that is why you must be happy when you're in the house of the Lord.
Wamama mupo?
Mothers, are you here?
Tupo.
Wamama tunasema karibu sana na Mungu awabariki.
Mothers, we say welcome and may God bless you.
Vijana mupo?
Youth, are you here?
Vijana tunasema karibu sana na Mungu awabariki.
We say welcome and may God bless you.
Wababa mupo?
Fathers, are we here?
Wababa tunasema karibu sana na Mungu awabariki.
Fathers, we say welcome and may God bless you.
And our young kids, we say welcome and God bless you.
Na watoto yetu tunasema karibu na Mungu akubariki.
Amen, amen, amen.
Basi naona kama ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi,
If it is the first time of you joining our service, we're going to urge you just wherever you are,
acha tukusihi tu mahali unapo usimame tu, kanisa tukukaribishe.
just stand up so that as a church we can welcome you.
Amen. Amen, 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 amen.
Na utakaposimama utajitambulisha tu kwa majina
And as you're standing, you will just tell us your name and where you're coming from,
na mahali unatokea hapa, ili watoto wa Mungu wasio wanasalimiana Kiswahili ambayo tumekutana huko Kenya ambayo kinaitwa we.
so that the children of God, they don't greet you in the Swahili that we speak in Kenya, we say you.
Watoto wa Mungu hawezi salimiana hivyo.
As children of God, we cannot greet each other that way.
Jambo, kwa majina naitwa Lea, natokea Adelaide.
Hello. My name is Leanna. I came from Adelaide.
Amen, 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 amen.
Amen.
Karibu sana dada yetu, na Mungu akubariki pamoja nasi.
Welcome, our sister, and may God bless you together with us.
Amen, amen.
Hii ni kanisa Revelation Church
We are called Revelation Church.
ambayo inamwabudu Mungu kwa kweli na kwa haki.
We worship God in spirit and in truth.
Tunashiriki mahali hapa kila Sunday from 3 p.m.
We have our services here. Kila siku ya saba kuanzia saa 9 mpaka saa 12.
to 6 p.m. Na tuna ibada ya maombi pia Saturday.
And we have our prayers every Saturday.
Pia tunaona hapo kuna wa vijana nao wangesimama nao tuwakaribishe.
We see there's a few youth. They can just stand so that we can greet them.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya kanisa. Kwa majina naitwa Jean Marie na natokea hapo Milton.
I live in Melton. Amen.
Amen.
Ya, tunasema karibu sana kijana, na Mungu akubariki pamoja nasi.
We say welcome and may God bless you together with us.
Amen.
Najua hapa kuna vijana wenzako hapo, labda mtaonana kisha ibada.
I know here there are youths. I know that you will see them after church.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi naona tumetembelewa pia na mtumishi wa Mungu.
I know that we have been visited by a man of God, a servant of God.
Sasa Biblia inasema katika Efeso 2:19
As the Bible says in Ephesians chapter 2, verse 19,
inasema ya kwamba nyinyi si wageni, lakini nyinyi ni Pamoja na watakatifu wa Mungu hapa.
it says that you are not a visitor, But you are together with the righteousness of God here.
Acha tumsimamishe mtumishi wa Mungu,
Let us ask our servant of God to stand up so that we can welcome him again.
tumkaribishe tena.
Amen. Amen, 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 amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Oh, mimi naweza sema mimi si mgeni kwa sababu kuna wakati wowote ule nikipata muda nakuja hapa.
I'm not a visitor because I know at all times, if I have time, I come here.
Hapa ni nyumbani.
This is home.
Acha tusikie neno la Mungu kwa pamoja.
Let us hear the word of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kutembelea.
Thank you, servant of God, for visiting us.
Mungu akubariki pamoja na kundi la Bwana.
God bless you.
Amen.
Basi mfanye tu mikono tu hivi tumkaribishe
Just wave your hand like this so as we welcome.
Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amen.
Wenye kuwa karibu na wageni wetu wapatie mkono tu wa
Whoever is near our visitors,
Shangwe na vigelegele mbinguni.
Haleluya, shangilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Basi tunapita kipindi hiki, ni muda mzuri wa kusikia nyimbo.
We've passed the stage. We're going to listen to songs.
Tunaenda kukaribisha wamama yetu.
We're going to welcome Injili Choir
Muye mtupatie nyimbo mbili kashangwe na vigelegele.
to give us two songs of praise and
Amen.
Karibu kwa nyimbo mbili wa mama.
amen. Welcome.
Wanasema wanakaribisha wamama wote waje wawasaidie wamama wote, mkaribie.
We are welcoming all the mothers to come and sing along with them.
Sweated, but it's not enough.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ni muda mzuri tena wa kuendelea kusikia sifa na maabudu.
It's another good time. We're going to praise and worship.
Karibu wa sifa na maabudu wanaotuburudisha.
Welcome praise and worship team.
Pamoja na hiyo, kila yeyote tutatoa sadaka yetu.
As they're singing, we're going to give our offering.
Walisema tusije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu.
They said, let's not come into the house of the Lord empty-handed.
Haleluya.
Amen.
Karibu waimbaji.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huu sasa ndio muda wa kazi.
This is a time to work.
Ningeomba sote tuwe wima, tuwe wima.
I would ask that we're all standing.
Tuwe wima sote.
Let us all be standing.
Ningeomba sote tuwe wima, yote ana miguu asimame.
I would ask that we all stand. Anyone that has legs, let them stand.
Mimi ndo nawaimbisha sifa leo.
I'm going to lead praise today.
Siko professional.
I'm not a professional.
Biblia inatuambia kwamba na aliye na pumzi amsifu Mungu.
The Bible tells us he who has breath, let him praise God.
Na mimi namsifu Mungu leo.
And I will praise God today.
Haleluya.
Amen.
Tuimbe wote kwa pamoja, ni nyimbo
Wa kumwabudu Mungu na tuwezi mwabudu tukiwa tumekaa.
Amen.
Tusimame tafadhali. Haleluya.
Amen.
Kuabudu haihitaji nguvu mingi, ni kusimama tu unatikisika kidogo.
To worship God does not require a lot of strength. You just stand up and move a little bit.
Haleluya.
Amen.
Tafadhali walio chini tusimame kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
All those that are sitting down, please stand up so that we can worship God.
Haleluya.
Amen.
Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nanga mosusu azali te. Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nanga mosusu
Bwana ndio protector wetu, unavyotupigania kila kunapokichwa, kila kunapoitwa leo. Bwana ni wewe Mungu, tumeenda kuona jinsi ulivyotupigania usiku mzima. Jehova, ulitutetea kwa magonjwa, ulitupigania kwa kifo. Wengi walipita kwenye changamoto mbalimbali, Baba ulisimama pamoja nasi. Tumeenda kuona jinsi ulivyotenda. Tukupe nini basi Bwana? Hatuna kitu Bwana cha kukupa wewe, bali sifa na midomo yetu zikurudilie wewe Bwana. Maana nikiangalia dunia hii, ndege wa anga wanakusifu, hata miti wanakusifu, hata samaki baharini wanakusifu. Baba, wao si wa thamani zaidi, lakini ulimuumba mwanadamu kwa mfano wako, ulimuumba mwanadamu kwa sababu akusifu na kukuabudu wewe Bwana. Leo tunakuja Bwana kukuabudu, tunakuja kukusifu mfalme wa wafalme. Tunataka tuone jinsi baraka zako zitakapomiminika hapa, tuone jinsi utakavyotenda na wana wako Bwana. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa wema wako Bwana. Wengi wangetamani Papa siku ya leo wapate fursa kama na hii, lakini hawakuipata Bwana. Wengi wako ndani ya vitanda mautiuti Papa. Sisi ni wakina nani dhahiri wa thamani kuwapita wao, lakini ni neema ya kipekee hii ambayo Bwana tumepata kwa siku ya leo. Basi Bwana, endelea kuwa pamoja nasi. Vipindi vyote ambavyo vitaenda kusalia tunaenda kuviacha ndani ya vitanga vya mikono yako Mungu. Acha unene na yule ambao umemwandaa kwa siku ya leo, kama vile mhubiri wetu Bwana. Nena naye mfalme wa wafalme, maana tunajua amejiandaa vya kutosha. Uwe pamoja naye, naamini ya kwamba utamwezesha yale ambayo ataenda kutulisha kwa siku ya leo, yataenda kubadilisha maisha yetu ya kiroho. Asante Mwenyezi Mungu, kwa sababu unasema mtu hawezi akaishi kwa mkate tu, bali kwa neno kutoka kwako. Na wewe Yesu ndiyo neno. Tunakukaribisha kwa siku ya leo, uwe pamoja nasi, tupate kula wewe, tupate kugeuka, maana wewe ndio unataka siku ya leo tupate mafundisho haya. Asante Roho Mtakatifu, endelea kuwa pamoja nasi ni pale ambapo tutakapohitimu siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kuamini, amen.
Shangilia, shangilia kwa makofi.
Celebrate Jesus by clapping.
Yesu mwema siku zote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mbona kanisa itike hata?
Why is the church not answering?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Amen.
Tunachoka.
Are we tired?
Basi tunaporomoka, ni muda mzuri wa kuendelea kusikia neno la Mungu.
It's a great time. We're going to listen to the word of God.
Lakini tunakaribisha mama mkurugenzi, endelea kuombea sadaka pamoja na maushuhuda.
We're going to welcome our mother to pray for offering and for the testimonies.
Tunaona papa alishaombea mhubiri. Karibu mama mkurugenzi kwa maombi.
Welcome.
Tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kukusifu. Tunasema asante Papa kwa jioni ya leo. Tumekusanyika hapa kwa hekima na shukurani kubwa mbele zako Jehova wetu. Baba, tunakwenda kuleta sadaka iliyotolewa na watoto wako mikononi mwako Jehova wetu. Uibariki na uitakase Baba yangu. Bariki wale waliotoa na kukunjua mikono katika kitunga cha matoleo, na ubariki pia wale wenyewe wakutolea Papa, siku nyingine wakakumbuke wakalete sadaka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu, maana utakuwa pamoja nasi jioni ya leo. Utuonekanie katika mahubiri. Tunaenda kumleta mhubiri mikononi mwako. Neno atakaloliongea Jehova, acha likazame kama nanga mioyoni mwetu Jehova wangu. Maana tunapotoka hapo nje, shetani yuko tayari mlangoni kutupokonyoa neno tulilosikia. Ashindwe katika jina la Yesu. Tunaomba neema yako ibaki nasi na damu yako ikatuzunguke na ikamzunguke yule, mpe mjasiri mkubwa atakayesimama hapa kutoa neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ni muda mzuri kabisa, tunataka sikia neno la Mungu.
It's a great time. We're going to listen to the word of God.
Heri wenye kukesha wakayaimarishe mambo yaliyosalia. Tusimame, tusimame, tuchangamke kidogo, Zote kwa makofi.
Let us clap.
Haleluya. Haleluya. Amina. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni jioni njema Mungu amefanya kwako na kwangu,
It is a good afternoon for you and for me.
kwa kuwa sio jambo la rahisi kupata muda kama na huu ili tusikie yale ambayo Mungu anataka kulisha watoto wake.
For it is not easy to have this time so that we can hear what God wants us to hear, or what God wants us to feed his children.
Na kwa neema za Mungu, na wasia wa vijana wote ambao wanaenda nje wenye hawasikiake mahubiri, msitoke kwa hiyo mlango.
And by the grace of God, and all the youths that go outside and don't listen to preachings, do not get out of that door.
Na nikisimama kwa madhabahu hii,
And if I stand on the altar today,
vijana mwache tabia kama hizo.
youth, you need to leave that kind of behavior.
Hatutakuwa tunaangalia
We will not keep looking.
vyenye havifai.
What doesn't matter.
Mnaimba,
You sing,
mnapiga music, lakini mkisikia neno la Mungu ndio muda ya kusinzia, ndio muda ya vijana kutoka nje.
you play music, but when you hear the word of God, that is the time for you to sleep and to slumber. That is the time for the youth to leave.
Sisi kama vile kanisa tukisimama kwa madhabahu ya Mungu hatutakubali jambo hilo.
Us as a church, if we stand on the altar of God, we will not allow those kind of behaviors.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Basi neno letu la mchana wa leo ni neno fupi tu, na hili neno fupi najua ya kwamba utashota yale yako kidogo
Our word for today is a very short word. And this short word, I know that you will take that's what you need.
ambayo Mungu anataka kwa jioni ya leo.
You will take what God wants you to take from this afternoon.
Na kichwa cha neno
And the head of this preaching,
inasema ya kwamba making relationship with God.
it's kujenga mahusiano na Mungu.
Making relationship with God.
Kujenga mahusiano na Mungu.
How can you make relationship
Njia gani unaweza jenga uhusiano na Mungu?
with God?
Na Mungu.
I know that you can make relationship with your neighbor, with your friend, with your cousin.
Najua unaweza jenga mahusiano na jirani yako, na rafiki yako, na
Cousin. Yeah.
binamu yako.
But it is not enough.
Lakini haitoshi.
You must make the relationship with God.
Inabidi ujenge mahusiano na Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Kufanya making relationship with God.
Kujenga uhusiano na Mungu.
Utajenga uhusiano wako na Mungu wako namna gani?
How are you going to create your relationship with God?
Najua mara nyingi ukisikia mambo ya relationship,
I know a lot of times when you hear something, mahusiano,
mara nyingi kichwa yako ama akili yako inafikiria peke yake kwa mwanadamu ama vitu vya dunia.
a lot of times in your head or your mind, it only thinks about relationship with mankind, all things of the world.
Lakini ingelikuwa heri ujue jinsi ya kufanya relationship
But it will be good. It will be good that you know how to create a relationship with your God.
na Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa kuwa neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ambapo tunalala, wakati ambapo tunaamuka, wakati ambapo tunatembea na kufanya yale yote, tuyafanye kwa mapenzi ya Bwana.
For the Bible tells us, as we sleep, as we wake up, as we walk, and we do all these things, let's do it, let it be the will of God. Or let's do it in the will of God.
Mtufungulie Isaya 55,
Read for us in the book of Isaiah
55 hapo 51, tuanzie hapo kumoja tu peke yake mpaka 2 hapo.
51, verse 1 up to verse 2.
Tunasoma kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura yake 51 1 hadi 2. Maandiko matakatifu yanasema, nisikilizeni nyinyi mnao ifuatia haki, nisikilizeni nyinyi ambayo mnayofuata haki,
Ninyi
Ninyi mnao mtafuta Bwana,
Nyinyi ambao mnaomtafuta Bwana,
All you who seek for the Lord.
waangalieni kwamba,
muone ya kwamba
sorry, waangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa,
angalia mahali ulipotolewa,
na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
angalia mahali ambapo Mungu amekutoa.
2 na mwisho nasema, mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimuita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Amen.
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 Wakati ambapo unafanya relationship na Mungu, angalia mahali Mungu alipokutoa, angalia jinsi Mungu alipokuumba, angalia jinsi Mungu alipokupatia ulimwengu,
As you're creating a relationship with God, look at where God took you from. Look at how God created you. As God gave you the world,
akakuita ukawa mtawala.
He called you and you reigned.
Can you touch your neighbor, mwambie wewe ni mtawala.
Tell your neighbor that you reign or you dwell.
Mara nyingi unaona wanadamu wanatembea
A lot of times as we're walking, but you do not know who you are.
lakini hawajijui, hawajui ya kwamba wao ni watawala.
You do not know that you are God's righteousness.
Na hiyo jina utawala, shetani mahali anapo akiyasikia tena kwake inamtetemesha.
And as you are God's righteousness, God, the devil, wherever he is, as he hears, it makes him to shake.
Na ndio maana kwa wakati yoyote huwa anawinda mwanadamu, kwa kuwa anajua ya kwamba huu mwanadamu ni mtawala.
And that is why at all times, he's after man, for he knows human beings is God's righteousness.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Mwanadamu ni mtawala.
Human beings are the righteousness of God, or the dwellings of God.
Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alipoumba ulimwengu akamuumba mwanadamu, na alipomuumba mwanadamu
The Bible tells us, as God created the world, He created mankind. And as He created mankind,
akamupatia kila kitu chochote
He gave him everything
ili akitawale.
so that he can dwell.
Lakini niliposoma Biblia hakuna mahali niliona ya kwamba kuna kitu kia ulimwengu ambacho kinatawala mwanadamu.
But as I read my Bible, there was no place that I saw that there is something of the world that dwells in human beings.
Nilianza Mwanzo
I